Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kwa ndugu zangu ambao wana support tutam, sijui kama mmeiona taarifa hii hapa, naomba muione alafu ndo tuzungumze mengi zaidi.
Parliament is supposed to be the house of the people, the temple of debates, and the guardian of the Constitution.
But in practice, Kenya's parliament has turned into something else, a stage misused to pass bills that oppress citizens.
Today, we expose some of the messages shared through the WhatsApp group involving MPs, the president and his allies, messages that reveal how they plot to pass laws that benefit themselves with little regard for the ordinary Kenyan.
Our reporter Haman Kamariki with more.
Thank you very much, Honorable Speaker.
Remember how former Deputy President Rigathi Geoffrey Gachagua was removed from office? Meetings ran late into the night, hurried in an unusual manner. Even the member of parliament who had been the custodian of the agenda, Mwengi Mutuse, left us with more questions than answers. Many were shocked by the evidence presented.
I will demonstrate with affidavits. I will demonstrate with documents.
Then came the 2024 finance bill, the one that sparked nationwide protest across the country. Kenyans rejected it, but most MPs insisted it must pass. The leaked messages in our possession suggest that MPs have chosen to be mere puppets of President William Ruto. When he says jump, they don't ask why, they say how high. President William Ruto is seen sending a WhatsApp message to the MPs at 10:14 p.m., instructing them to approve the nomination of Professor Kithure Kindiki as Deputy President of the Republic of Kenya. He says, and I quote, "Teammates, we thank our Almighty God for bringing us this far. We trust God in all situations and commit our nation to Him. I have just forwarded the name of my nominee for Deputy President to the National Assembly for your consideration and vote. I request you to kindly consider the nominee positively. God bless you, and I am entirely grateful for the support. WSR." During the last year's Gen Z protest, Senator Aaron Cheruiyot is seen in the same group saying, and I quote, "At the height of Gen Z protest, we managed to slow down internet and that saved the day. You cannot do that with Starlink." A clear sign of collusion. In another instance, Governor Irungu Kang'ata congratulates the president for appointing Professor Kithure Kindiki as deputy president after Gachagua's removal. And this does not leave Gladys Boss Shollei, the deputy speaker of the National Assembly, out either. She has a fair share of this discussion. According to lawyer Kiroko Ndegwa, this shows that Parliament has been captured.
We have a parliament that is full of bunch of rent seekers who cannot survive by their principle. They need a favor here, a favor there. And no wonder why even they are willing to reduce that house by sexualizing everything. You'll see members of parliament being paraded by the PA to the president. Oh, huyu akilala kwa kitanda simtalala vizuri. That's the best they can give.
And what's the way forward?
It purely means that Kenyans, as we are on our own, that it is time is right for us to exercise our sovereignty directly, because indirectly it's no longer working.
For millions of citizens, the betrayal is clear. Parliament has stopped being the people's watchdog and become the president's echo chamber. Haman Kamariki, KTN.
Okay, asanteni sana KTN News kwa kutuletea za ndani. Hebu muendeleeni hivyo hivyo kwa sababu hivi vitu bwana lazima wananchi wajue, kwa sababu kuna muda hapa inaonekana watu wana support tu kwa sababu hawajui kinachoendelea, na mwisho siku wanachoambiwa sio kitu ambacho kinafanyika. Kuna vitu ambavyo vinachaguliwa vya kuambiwa wananchi, lakini vile vitu ambavyo vinafanyika wananchi wananyimwa kabisa na hawawezi kabisa kuona. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wana support but blindly. Unaelewa kitu ambacho nazungumzia. Angalia, bunge imeshabadilishwa sasa, sio sehemu ambapo wananchi wanawakilishwa. Rais sasa inabidi awakilishwe, na ndio maana kumbe rais amepambana sana Amepambana sana kuitengeneza kitu ambacho kinaitwa broad based. Haitengenezwi kwa ajili ya mwananchi, inatengenezwa kwa ajili ya kufikisha numbers fulani ambazo kwenye bunge, sehemu kama bunge pale, anaitumia hizo numbers au anazitumia hizo numbers kuhakikisha kwamba vitu vya kwake vinaenda vizuri, kwa sababu ile bunge kama sio numbers, yani Ruto sidhani kama angekuwa na haja ya kuwatafuta kina Raila Odinga. Leo hii akina Raila wapo kwenye serikali ili bwana, number one, hizo kelele zisipigwe. Number two, vitu viwe vinapitishwa bila stress yoyote, yani akitaka kupitisha kitu inakuwa ni chap, inakuwa ni rahisi kabisa. Sasa hapa ndo unakuta kabisa sisi hatuwakilishwi tena, umenielewa? Hatuwakilishwi tena. Yani hata inashangaza kuona mtu anazungumzia serikali hii ya Kenya Kwanza kuacha historia nzuri. Utaiachaje historia nzuri? Historia nzuri utaiacha tu kama utafanyia wananchi kazi. Niambie hapa kwenye serikali hii hapa ya Kenya Kwanza, utafanyia vipi wananchi kazi? Wakati huo huo unataka kumfurahisha Ruto, na unajua vizuri Ruto na wananchi hawaendi barabara moja, kwa sababu kama wanapitisha vitu vya kwao ambavyo vinawabenefit wao, trust me, haiwezi ikaendana na vitu ambavyo vina wafaidisha wananchi. Yaani hizo ni njia mbili tofauti kabisa. Leo hii ukiamua kufurahisha Ruto, ni Ruto utafurahisha, huwezi ukafurahisha mwananchi. Umeelewa eh? Na ndio maana vitu vinapitishwa vinavyopitishwa. And I don't know the reason why they are doing this, kwa sababu nataka nikupe disadvantages za viongozi kujitengenezea vitu ambavyo vinawabenefit wao lakini sio wananchi. And kitu cha kwanza hapa ni erosion of public trust. Very, very important. Hapa kuna vitu viwili vitafanyika. When it comes to erosion of public trust, kuna vitu viwili vitafanyika. Kitu cha kwanza ni wananchi ku lose confidence kwa viongozi wao na hata kwenye hizi institutions. Kitu cha pili ni watu wata feel betrayed. Itafika point watu hawana hata tena shughuli na hawa wanasiasa na siasa zao, kwa sababu watakuwa wanawaona hivi. Kitu muhimu hapa ni wananchi wajue kinachoendelea. Na mwanzoni nimekwambia wananchi kama wakijua kinachoendelea, yani hiki ndio kitu ambacho kinaendelea, wataacha kusupport namna ambavyo wanasupport sasa hivi blindly. Na ndio maana kuna mtu anasema tu haelewi kabisa kitu ambacho kinaendelea. Erosion of public trust. Number two, inequality itapanda juu, widening inequality. Self-serving laws often increase wealth and privileges for the political elite. That's the truth. Yani leo hii wakianza kujitengenezea, not even wakianza kwa sababu they already doing that. Wakiendelea kujitengenezea vitu ambavyo vinawa benefit wao, mimi nakwambia hakuna mtu ambaye anatengeneza kitu ili aende hasara. In fact watakuwa wanaitengeneza ili wapate benefits zaidi. Yani ni wao, yani kama ni mali wanayo, kama ni nini, yani kuna namna wanajiprotect. Mnipata eh? Ili vitu vya kwao vikae vizuri. And hii hapa ikifanyika, kama wakiamua kujiangalia wao wenyewe kuliko namna ambavyo wananchi wanatakiwa kuangaliwa, then kuna vitu muhimu kabisa ambavyo havitakuwa vinaangaliwa na ni vitu vya muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Na ndio maana unakuta kwa elimu bado kuna shida, kwa healthcare bado kuna shida, kwa kazi tu ambazo watu wanataka kufanya bado kuna shida. Hakuna, niambie watu kama hawa watafikiriaje kufungua kampuni ambayo itaajiri vijana? Hawatakuwa na ideas kama hizo, mtazamaji wangu, and I'm telling you the truth, hawatakuwa na ideas kama hizo. Vitu kama hivi hapa vikiendelea vya kujitengenezea vitu vya kwa benefit, corruption and impunity ndio itakuwa ni wimbo kwa taifa letu, na ndio maana bado tuko nyumba, I mean tuko nyuma. Hapa ndo unakutaga viongozi wanatengeneza sheria ambazo zinawa protect wao wenyewe, hata when it comes to mambo ya accountability na nini, huwezi, yani there is no way. Naonaga sometimes ma CS wakienda kwenye bunge eti kwenda kuulizwa maswali and I'm like, sasa nyinyi hii ni nini mnafanya hapa? Hawa watu there is no way mnaweza hata mkawa expose na tukawaona, kwa sababu at the end of the day ni watu ambao wanafanyia president kazi. Kama nyinyi wenyewe mnafanyia president kazi, ma CS wanafanyia president kazi, mnaenda barabara moja, mnataka kuwa expose saa ngapi? Hiyo inafanyika vipi? Corruption and impunity. When it comes to accountability, hakuna.
Kwa sababu ni watu ambao washajitengenezea makundi makundi, sisi ni timu rais, hatufai kuexpose nani, hatufai kuonyesha ubaya wa nani, na ndo maisha ambao wao wanataka. Na kuambia culture ya corruption inatengenezwa hapa ambapo the wrongdoers are not punished and you will do nothing wewe kama mwananchi wa kawaida. Number 4, weak rule of law. Weak rule of law. Hapa unakuta tu sheria zipo za kushield politicians na kuongezea power. Na kuambia legal system hapa zinakuwa biased kabisa. Zinakuwa biased kwa sababu washajitengenezea mazingira ya kuenjoy. Hakuna namna mimi naweza nikapatikana kwenye upande mbaya. Yani mimi, yani nishajitengenezea. Imagine unajitengenezea sheria. Unajitengenezea sheria na namna ya kufanya vitu. Inafika point justice, mwananchi mwenyewe ana feel justice sio ya sisi wananchi wa kawaida, inakuwa ni yao kama viongozi. And ni baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua sana. Yani unaona poor service delivery, kitu kingine ambacho pia nataka nielezee. Poor service delivery. Huwezi ukafanya kazi inavyotakikana. Huwezi kama kiongozi, huwezi. Kwa sababu sasa nipe mfanyikazi ambaye ameajiriwa na amejitengenezea sheria zake hapo kazini. Yeye mwenyewe kajitengenezea sheria zake. Niambie kama mwenye kampuni au hata mwenye kazi mwenyewe anaweza kaa. Kwa stori yetu mwenye kazi ni mimi mwananchi wa kawaida au wewe mwananchi wa kawaida. Umeelewa? Yaani wewe ndo boss, lakini mfanyikazi wako kashajitengenezea sheria. Wewe niambie, hata huyu mtu hata unamchukulia hatua vipi? Tayari anajua unaweza ukamchukulia hatua. Tayari ashajitengenezea sheria ambayo ina deal na wewe yani tayari ashajitengenezea mazingira wewe huwezi kutoboa kwa namna yoyote ile. Hapo niambie tunafanyaje sasa? Unakuta vitu kama funds hizi, si policies zinapelekwa sehemu chache sana. Ni wachache sana watakuwa wanazipokea vitu kama hivi hapa, sio majority. Aya, itafika point ambapo there are some essential public services kama maji, healthcare, mabarabara, mashule zitakuwa zinaumia sana, zitakuwa zinaumia sana. Kitu kingine pia hapa ni suppression of dissent. Leaders may pass laws that silence critics or reduce freedom of speech. Uliona juzi kitu ambacho Esther Passaris alisema, eh? Watu wakifanya maandamano sio hawafai kupita wapi. Unadhani ni kwa nini vitu kama hivyo vinatokea? Wanajitengenezea, wanataka kujitengenezea hizo sheria ambazo ni za kunyanyasa nyanyasa tu watu. Sio ni sheria za kunyanyasa mwananchi, sio wao kama viongozi. Wao mbona wao wanaweza wakaiba na wasikae chini waseme jamani, sisi na sisi tukiiba tujitengenezee sheria ambayo mtu ukiiba kuna namna utakuwa unachukuliwa hatua. Mbona wasiweke hivyo wao? Mbona inakuwa ni kwa mwananchi ambaye analalamikia vitu vingine ambavyo haviendi vizuri? Angalieni vitu vingine bwana, kwa jicho la ndani sana. Angalieni vitu vingine kwa jicho la ndani sana. Hapa hata democracy hamna, hatuna kabisa democracy, ina limit kabisa watu kuwa na freedom ya tunaweza tukaongea, tunaweza tukafanya. Huwezi, utaongea vipi sasa? Utaongea vipi wewe unaambiwa ukipatikana unafanya maandamano mpaka sehemu fulani kuna namna sio unafanyiwa nini? Hakuna. And nashangaa watu wa tutam, sio kama mnanisikiliza. Najua hii hapa inaweza ikawa ni vizuri kwa macho ya watu wengine, but niamini kutakuwa na political instability point nyingine ambayo pia ni very very important. Kutakuwa na political instability kwa sababu yani ikitokea tu hivi, yani watu wenyewe washafeel kwamba we are ignored and labda exploited pia. Sasa hapo kuna kitu kitaendelea, si itakuwa ni protest tu, tuna resist, protest tuna resist, yani wimbo utakuwa ni tuna protest tuna resist, hivyo hivyo tu. And vitu kama hivi visipoangaliwa vizuri, hapa kuna kutokea unrest, kunatokea violence or even economic instability wasipochunga. Watu kama wakikuja kujua hivi ndo namna ambavyo wanadeal na taifa hili hapa, subirini muone tu, wacha watu tupo. Lakini pia nizungumzie missed development opportunities. National resources are not used efficiently. Haziwezekani. Kwani Ruto atadeal vipi? Hata wewe utadeal vipi na viongozi na at the same time unadeal na wananchi? Wewe una mipango ya kupeleka sio nini wapi, Lakini viongozi wako na wao wana mipango ya kupokea chao. Sasa ni vipi hapo unafanyaje sasa? Kuna mambo mengine kama hizi vision, sijui Vision 2030, sijui vitu kama bottom up. Hii, niambie hizo vitu kama hizo unazitimiza saa ngapi wewe kama rais? Mambo kama ya bottom up hiyo unaifanyaje? Hiyo unaifanyaje? Si mtu tu anieleze hapo inakuwaje? Kuna laws of international reputation. Yani bado mimi nakupa tu disadvantages za hawa watu kujaribu kufanya wanavyotaka tu wao, sio kama wanavyotaka wananchi. Na naendelea kukupa tu disadvantages. Laws of international reputation. Umeelewa? Kwa sababu hapa Kenya could lose even credibility with international partners wasipochunga, kwa sababu mtu anaangalia hivi and they like, sasa mbona hata nipeleke huko na wao wenyewe wanataka kukula hii, wao wenyewe kuna namna wanaikula pale, mimi mbona sasa sababu gani yani inaweza ikanichangia mimi nikapeleka nani usaidizi au hata nini na nini, hata investment yenyewe mbona napeleka huko, kwa huko nitaibiwa tu. Yeah, nipe sababu. Na ina affect pia hata foreign investment, usaidizi, diplomatic relation. Nani anataka kufanya biashara na wezi ambao wao wamekaa pale kwa ajili ya kujitengenezea maisha yao? Who does that? Nani anataka kufanya kitu kama hiko? Hakuna. Lakini kama wakiamua leo hii eti wamekaa chini, bwana, sisi tunataka tushughulikie wananchi, yani the only thing we are discussing in this house is how people are going to get good health, good education, good infrastructure. Yani hivyo, yani kama wakiamua, yani ndio vitu ambavyo wanataka kufanya, kwa sababu we have enough money to do this. Sometimes wanasemanga hatuna pesa, lakini not that hatuna pesa, pesa zinaenda kwa watu wengine tofauti. Imagine wabunge wamekaa kwenye bunge wanaeleza namna ambavyo watu wanataka kupata kazi, namna ambavyo hospitali hazitaki kuwa na eti ukiingia unaambiwa nenda ukanunue sijui dawa wapi. Ni imagine tu, yani wana discuss vitu kama hivyo. Mimi nakwambia hata quality of life ina improve kwa sababu kutatengenezwa sheria ambazo yani when it comes to healthcare imelindwa vizuri, education imelindwa vizuri, housing hizi ambazo wanazo zimelindwa vizuri, job creation ambazo yani kuna namna tu vitu vinakuwa economic growth. Wakiamua tu kukua serious tu economic growth, nakwambia pro citizen laws support small businesses. Yani kuna namna sheria zimetungwa, yani watu hata kama ndio kupata license, yani upitii process kubwa, yani vitu vimerahisishwa rahisishwa kwa mwananchi wa kawaida, inakuwa rahisi. Talking about agriculture, kuna namna vitu vimekaa sawa, local industries mambo yanaenda vizuri. Hapo ndo unakutaga kuna fair tax laws, yani imetengenezwa vizuri. Haya, wako hapo wanatengeneza vitu kama si finance bill. Wewe unaona finance bill, wao wenyewe ndo wamekaa chini wakadraft, wakaona this is what we want, what they want, not what we want, what they want according to hesabu zao. Hatuendi sehemu ndugu yangu, hakuna hatua ambayo tunapiga hapo, hakuna hatua ambayo tunapiga hata moja, hakuna. Vitu kama hivyo watu wakianza kudiscuss, hata watu wenyewe public trust kwa ipo, yani serikali watu wanaiangalia hivi and they're like wow, tunapenda tunachokiona. Wananchi wana feel bana, we are represented vizuri, let's support, basi hii serikali tunaisupport kwa sababu tunaiamini, kwa sababu ya kutuzungumzia na yani kufanya yani vitu viwe rahisi kwa upande wetu. Umeelewa? Kunakuwa na hiyo cooperation, inatengeneza stronger cooperation between wananchi na state. Umeelewa? Mambo yanakuwa rahisi sana. Tunapunguza umaskini, ina reduce kabisa umaskini. Wananchi wakianza kufocus kwa vitu ambavyo viongozi wakianza kufocus na vitu ambavyo wanataka wananchi, ina strengthen the democracy. Watu wanakuwa engaged, umeelewa? Vitu havifanyiki tu pap, airport inauzwa pap, sijui Kenya Pipeline imeenda, sijui nini nini nini. Vitu ni ghafla ghafla tu, alafu ukiviangalia vizuri mwananchi anapata hakuna. Umenipata mtazamaji wangu? So but hawezi wakafanya hivyo. Yaani kuna hata nchi yenyewe inakuwa na amani. Siku hizi hata hatunaga amani, ni vita tu. Tukiamka ni vita, ni jioni vita. Yaani hata tuamini serikali imekuwa ni vita, hakuna amani, peace and stability.
Itakuwa like mi hata nashangaa kwani wanatakaga vipi? Yani mbona kama vitu vimegeuka hivyo? Unajua when citizens needs are met, mambo yani sio yani vitu mambo sio ya maandamano sio nini hizi huwezi ukaona unless watu wamechizi tu sasa hawaelewi, yani ni wamechizi. Watu wanashikana, kunakuwa na hiyo national unity. Yani they are feeling like, kuna namna tupo, hii serikali ipo, yani kuna namna ina care. Unaelewa? Mtu ana enjoy, kuna national pride, yani inaongezeka, yani mna feel tu vizuri kama wananchi. Wana feel tu yani tunafaa kufanya kazi pamoja, tunapendana, serikali ndio hii hapa inatufanya yani mambo kama hayo, lakini they are not doing that. I don't mean sasa hata nashangaa wanataka tufanyeje sasa? Development zitakuwa sustainable. Na Zakayo, eh? Wakiwa kwenye public wanatuambia vitu vingine, wakiwa wako huko ma WhatsApp group zao wanatufanyia kazi zingine, hata unashangaa sasa ndo mambo gani haya. Anyways, wacha mimi ni sign out, wacha nitoke. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu kabisa hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu ambao tulishirikiana kwenye project yetu iliyopita ya Koyonzo Special School. Hii ndio video yao, namna ambavyo walimu au mwalimu alizungumza, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? We are fine, thank you, teacher. I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs. Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai? Yako iko na chai? Haya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati, Kule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Ndio. Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Ndio. Mtapata marks mzuri? Ndio. Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Mmesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.